Tuna kadhia ya kwamba lao mvua hii itakuwa imekuwa ni nzito, mvua ni kubwa ambayo inaponadiwa swala ya watu kuitwa kuswali hayya ala sala, mvua imechacha na imepamba na mvua imekuwa ni kubwa na nzito, wale walioko majumbani wakisikia adhana, akifungua mlango au dirisha anaona vile mvua inavyoteremka, hawezi kwenda kuswali kwa urahisi. Panakuwa pana uzito na mashaka ya Muislamu kutoka nyumbani kwenda msikitini kuswali. Na dini hii ya Uislamu kama tunavyofahamu katika Qur'an, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni kwamba Allah jalla jalalu katika dini hii ametufungulia milango mbalimbali ya uwepesi katika kila kipengee cha sharia. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea uwepesi wake. Kila panaposimama jambo la uzito wa aina yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa mja wake katika uzito akamfungulia barabara ya uwepesi. Ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Allah azza wa jalla hakujalia katika dini yenu kuwa na jambo lolote la uzito. Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah azza wa jalla katika sheria hii ya Mtume sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi anawatakieni mambo mepesi wala hawatakieni mambo mazito. Kwa hivyo ndio maana katika mambo ya wepesi wa Uislamu ni kwamba Waislamu wanapokuwa majumbani na nidaa ya swala inaponadiwa, mvua nzito imechacha, Waislamu wana uzito wa kuja msikitini. Usahali katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba wamepewa ruhusa kuswali majumbani. Wanaume kawaida swala zao wanaswali msikitini kama tunavyojua, lakini katika hali kama hii ya kuchacha kwa mvua wamepewa ruhusa waume kuswali majumbani. Na ndio maana muadhini anapoadhini katika adhana, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pana maneno fulani anayesema muadhini yule kwa kusema sallu fi rihalikum, yani salini fi buyutikum, katika majumba yenu. Maneno haya anayasema muadhini kwa namna tatu. Imma baada ya kusema hayya ala salati, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, halafu awaambie Waislamu wakiwa majumbani sallu fi rihalikum au sallu fi buyutikum. Kadhalika anaweza kuyasema badala ya kusema hayya ala salati, hayya ala falah, akasema muadhini sallu fi rihalikum, akawacha kusema hayya ala salah, hayya ala falah. Namna nyingine ya tatu ni alete adhana yote muadhini, akishamaliza la ilaha illa Allah, alafu awaambie Waislamu sallu fi rihalikum. Hizi namna zote zinakubalika, zimekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.